Ruvu Shooting tumejipanga kikweli kweli kuhakikisha kwamba tunayafikia malengo yetu, na malengo yetu ambayo tumepanga kuyafikia msimu huu. Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho tunashindania kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Na tunaposema tunashindana kwenye soka, tunashindania kikombe, tunashindania ubingwa. Kwa hiyo dhamira yetu, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa wa soka ndani ya nchi hii. Japo naamini na ninajua wapo Watanzania wakisikia jambo kama hili, timu nyingine inazungumza, wanakuona kama kidogo kichwa hakiko sawa. Lakini sisi tunalenga kuondoa fikra hizo kwenye vichwa vya Watanzania walio wengi, ili wajue fika kwamba mpira wa miguu hakuna mwenye hati miliki ya ubingwa wake ndani ya nchi ya Tanzania, kwamba yeyote aliyejipanga, aliyechanga karata zake vizuri aweza kuwa bingwa. Sasa sisi tumejipanga vizuri msimu huu, na moja ya kujipanga vizuri ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na kipato. Timu nyingi zinadhoofishwa na vipato. Timu inakosa huduma kwa wachezaji, wachezaji hawalipwi mishahara yao kwa wakati. Mchezaji anakaa miezi 4 hajalipwa mshahara, ana familia na watoto. Huyo atachezaje mpira? Yuko uwanjani anafikiria, jana alipigiwa simu mtoto wa jala siku 2, baba hana hela ya kumpa, timu haina uwezo wa kumlipa mshahara kwa wakati, hawezi kucheza mpira huyu. Katika hili uongozi wa Ruvu Shooting kupitia Suma JKT tukapata udhamini mnono. Suma JKT, ambapo hapa tumewakilishwa na viongozi wa eneo hilo kupitia makampuni yake tanzu, kama unavyoona mabango hayo ni baadhi ya kampuni ambazo ziko Suma JKT zilizojitolea kutoa udhamini kwa msimu huu kwa timu yetu hii ya Ruvu Shooting. Na haya yote yamefanyika kwa makubaliano ya uongozi wa timu chini ya mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi. Timu yetu ni kampuni, kama waandishi mlikuwa mjui, tunaongozwa na bodi ya wakurugenzi. Mwenyekiti wetu Kanali Peter Elias Mnyani, kwa ushirikiano ama kwa ushauriano na mkuu wa JKT ambaye pia ni mlezi wa timu hii ya Ruvu Shooting, Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele. Hawa walipoketi wakaona ipo haja ya kuhakikisha kwamba hii timu si ya maneno tu, ni ya vitendo na kufikia malengo tuliyojiwekea.